And have your way right now. Have your way. Holy Spirit, fill our hearts.
Ni asante sana msikilizaji wangu kwa kunisikiliza na kusikiliza ujumbe ambao umekuwa ukienda katika mitandaoni na kwa media. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amenena nasi katika njia moja ama ile ingine, na amehakikisha kwamba mioyo yetu inaendelea kujengeka siku baada ya nyingine. Na kwa sasa tunataka kuomba ili tumkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Tuombe. Tunakushukuru Bwana mkuu mwenye enzi kwa siku ya leo ambao Bwana umetujalia. Tazama Mungu, umeweza kutuhifadhi na umetulinda na mambo yote, magonjwa na kila aina ya mipango ya shetani. Mungu umeweza kutufunika na uvuli wako. Na kwa sasa Mfalme Bwana, tunataka kumkaribisha mnenaji wako ili Bwana unene pamoja na mioyo yetu kupitia kwake. Tunambariki mbele zako Mfalme, nena nasi Mfalme Bwana, na ili neno lako likaweze kujenga mioyo yetu, likaweze kutusimamisha, likaweze kutuelekeza Bwana, kwa maana wewe ukinena nasi Mfalme, sisi tumepona na tumepata uponyaji kupitia kwa neno lako. Ni asante Mfalme Bwana, kwa maana hakuna mwingine. Ni asante Mfalme kwa neno lako, libariki Bwana, mbariki mnenaji nasi Mfalme Bwana, ukatubadilishe na ukatufanye kuwa wasikilizaji na watendaji. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo sasa tunataka kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo, si mwingine ni Daktari Bishop Joseph Mwangi. Karibu sana Bishop.
Okay, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi hii ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 7 kwa sababu ya huruma zake ametupa tena siku mpya tuishi, na tunaona hii si kawaida, ni siku ya kipekee, na kwa huruma zake Mungu tuko hai, maana Biblia inasema ametuweka ili tuweze kutimiza makusudi yake. Kwa hivyo wewe ulio hapo unanisikiliza, nataka nikusalimie katika jina la Bwana Yesu na nikwambie asante kwa sababu umeamua kusikiza ujumbe huu asubuhi ya leo. Nataka kuamini ya kwamba utabarikiwa. Siku zilizopita tumezungumza jinsi ya kutembea pamoja na Bwana na kuishi katika maisha ya utakatifu na kutii neno la Mungu wakati wote ambao tunaishi ulimwenguni huu. Na hivyo basi tukiwa tunasimama katika mambo haya, tuna uhakika ya kwamba Bwana atapelekana pamoja nasi. Na hivyo basi tunasema ya kwamba tukiwa tunaishi katika mambo haya, Mungu anatujua kama watu wenye haki. Na akasema ya kwamba yeye anasikia kilio cha wenye haki na ako tayari kusimama na mwenye haki wakati wote ili aweze kumsaidia. Asubuhi ya leo ninataka tuweze kusoma neno ambalo tumelizoea sana na tumelijua sana katika kitabu cha Wafilipi, huo mlango wa 4 na mstari wake wa 4 na kuendelea mpaka 7. Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ninataka kuleta ujumbe ulio mzuri sana kwetu siku wakati kama huu mzito ambaye tunapitia kila mmoja wetu. Na ujumbe mwenyewe ni ya kwamba usifadhaike moyoni. Be anxious for nothing. Wakati huu ambaye tunapitia vipindi vigumu karibu ulimwengu mzima na tunajaa mambo mengi yanayotusumbua, inawezekana wewe una mambo inafanya ukose usingizi, lakini nataka nikupatie tumaini Ya kwamba kuna mahali ambao unaweza kukimbilia wakati mizigo yako ni mizito, wakati maisha yako inaona ya kwamba kuna mambo ambayo haujui itafanyikaje siku ya kesho, wakati unaona kama matumaini imefika mwisho, wakati unaona ya kwamba haujui matokeo yatakayotokea baadaye. Mara nyingi masumbuko huwa inakuja katika mioyo ya watu, na wewe pamoja nami sio tofauti na watu wengine, lakini kitu cha muhimu na jambo lililo nzuri na habari njema ni ya kwamba tunalo tumaini katika Bwana. Ndiko inatuambia kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote. Tumeanza kusoma hapo ya kwamba furahini katika Bwana siku zote. Mtu anaweza kuuliza, jamani, nitaweza kufurahije wakati kama huu? Biashara imeharibika, tuna hofu na wasiwasi ya magonjwa. Makanisa hata kama imesemekana imefunguliwa, bado haijulikani ni namna gani hatimaye tutaendelea. Tutafurahi namna gani wakati shule za watoto wetu zimefungwa? Tutafurahi namna gani wakati tunasikia kila siku watu wanatangazwa wale ambaye wamepata magonjwa ya korona na wanaongezeka siku kwa siku. Lakini nataka nikwambie mpendwa, tunalo tumaini ya kwamba Mungu wetu habadiliki. Hata wakati kuna magonjwa, hata wakati watu wanafanya mambo naonekana ni mazuri, Mungu yeye ni yule yule, habadiliki. Ndiyo shida zetu za kila siku, machangamoto yetu ya kila siku yanatuweka kuwa na hali ya kufadhaika na kusikia kwamba hatuna njia ya kutokea katika mambo haya. Lakini neno la Mungu linatuambia kunalo tumaini. Tusikae hapo katika hofu, lakini tuinue macho yetu kwa imani kwa Bwana kwa njia ya imani. Tuinue imani yetu kwa Mungu, tujue ya kwamba yeye ndiye anaweza kutuondolea hali tuliyo nayo. Fadhaiko ni nini? Fadhaiko ni hali ya mtu kusikia kutokuwa na utulivu wa mawazo, kutokuwa na amani ya moyo, ana hofu ya matokeo ambaye hata mengine hayajui, ana hofu ya mambo ambaye anafikiria yanaweza kutokea. Labda ni mgonjwa, anafikiri ugonjwa ule alionao inaweza kumumaliza. Labda kuna biashara ambayo anafanya, anaona kana kwamba inaweza kukosa kuendelea. Labda ana maisha ya ndoa, ana wasiwasi ya kwamba hii ndoa inaweza kosa kufaulu. Ana mambo mengi, ana watoto, anaona na kama kwamba hawa watoto ni kama maisha yao iko mbaya sana, maana mambo yao ni mazito. Unaweza kusema, unaweza kuweka listi ya mambo yanayoleta fadhaa katika maisha yetu. Sisi tulio kanisani tunashangaa tutaishije, maana mambo yamekuwa magumu, masharti imeongezwa ambayo tunahitaji kufuata ili tuweze kuendelea na ibada zetu za kanisa. Lakini sisi hata kama mambo iko hivyo, tuna neno lililo na faraja ya kwamba bila shaka hata wakati kama huu bado tunamshukuru Mungu na tunafurahi katika Bwana kwa sababu neno limetuamuru hivyo. Mtume Paulo anapoandika waraka huu kwa kanisa, yeye alikuwa korokoroni, alikuwa amefungwa kwa sababu ya neno la Bwana. Na mtu akiwa korokoroni, akiwa kwa jela, si rahisi kuandika watu wafurahi, maana ako vifungoni. Lakini alikuwa na kwa njia ya Roho Mtakatifu alishangilia Bwana na akasema, ndio, hata kama mimi niko korokoroni, kama mimi nimewekwa minyororo, lakini neno la Bwana halijawekwa minyororo, neno la Bwana halijafungwa. Akaandika waraka kwa Wafilipi akamwambia, jameni, furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini, na upole wenu ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Hata nasi kanisa la Bwana, wapendwa watakatifu, hebu tuonekane ya kwamba ni watu ambaye wanamwamini Bwana, na tuwe watu ambaye wanajulikana na kila mmoja katika maneno tunayoyanena, Tusinene maneno ya kushindwa, tusione maneno ambayo tunaweza kwamba hatuna tumaini, tusinene maneno ambayo kesho yetu haipo. Tunene ya kwamba sisi tukiwa pamoja na Bwana, tumaini letu ni la hakika, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hivyo wapendwa, ile hali yetu ya kutokuwa kufadhaika itakuweko, tutakosa kufadhaika kwa sababu tunaye Bwana. Tutakuwa na tumaini. Mtu aliye na fadhaiko hana tumaini. Mtu ambaye aliye na fadhaiko amevunjika moyo. Mtu aliye na fadhaiko anaweza kupata hata magonjwa ambaye haikuwepo, kwa sababu fadhaa inashusha moyo. Mwandishi katika kitabu cha Methali mlango wa 12 na mstari wa 25 anasema fadhaiko la moyo inafanya mtu kurudi chini. Inafanya moyo wa mtu kurudi chini, inafanya mawazo ya mtu kurudi chini. Ukifadhaika unashindwa kufanya kazi ambayo hata unaweza kufanya. Magonjwa hata ambayo haukuwa nayo inaongezeka, maana fadhaa inaongeza magonjwa. Fadhaa inavunja tumaini la mwanadamu. Fadhaa inafanya mtu aone kama kesho haipo. Watu wengi wanaofadhaika, wengine wao wanajitoa uhai kwa sababu wanaogopa kesho, maana hawajui italeta nini. Lakini mimi nina ujumbe ya kwamba hata kama kuna hofu, jipe moyo, simama imara, mwamini Mungu. Hii kipindi ni cha muda mfupi. Kipindi kile tunapitia cha magonjwa si cha muda mrefu. Hali ambayo tunayoipitia kuhusu biashara kuwa ngumu haitaendelea muda mrefu, na kwa sababu tuna Mungu aliyeawezaye kutusaidia, hatutafadhaika mioyoni. Tutaendelea kuomba hata wakati mambo ni magumu. Hatutapiga siasa ambaye inafanya tushindwe. Tutasema ya kwamba kwa sababu Mungu yuko upande wetu, bila shaka tutafaulu. Huyu katika kitabu cha Isaya mlango wa 35 na mistari ya 4 na 5 inasema ya kwamba wale ambaye mikono yao imelegea waambie wajitie nguvu. Wale ambaye magoti yao inatetemeka watieni nguvu, waambie Mungu wetu anakuja. Baadhi yetu tumelegea mikono, tumeona mambo haiwezekani, tumeacha kazi ambayo tulikuwa tunazifanya hata ya kanisa. Tumevunjika moyo, yale mambo tulikuwa tunaweza kufanya ni kwamba tunaona hakuna tumaini. Lakini nataka nikwambie, there is hope, there is hope. Wewe mikono yako usilegee tena, magoti yako ambayo yanakuwa na haina nguvu, jitie nguvu, tembea kwa ujasiri, tangaza ya kwamba Mungu ndiye aliye upande wetu, usifadhaike moyoni. Yesu alikuta watu wanafadhaika na akawaandikia katika mlango wa Mathayo mlango wa 6 na mstari ya 27, akawauliza, je, mtu akifadhaika kwa sababu ya mambo, akijisumbua, anaweza kujiongeza chochote maishani? Je, unaweza kuongeza urefu wako kwa kujisumbua? Je, unaweza kuongeza muda wako wa kuishi duniani wewe mwenyewe kwa masumbuko unaojipea? Akasema msifadhaike, endeleeni kumwamini Mungu, usishangae itakuwaje kesho, maana Mungu anashikilia kesho yako. Praise the name of the Lord. Your tomorrow is in the hands of the Lord. Your success tomorrow is in the hands of your God. Kwa hivyo wapendwa watakatifu, jameni, pamoja na kuwa mambo ni mazito, let us not be anxious for anything, but let us continue praying, praising God and rejoicing in the Lord at all times in our life, ili tuweze kufaulu. Maana wakati tunafurahia Bwana, imani yetu inakuwa na nguvu, magoti yetu yanatiwa nguvu, yale mambo ambaye yamekuwa magumu inakuwa rahisi. Wakati tunamfurahia Bwana, tunajua ya kwamba hata wakati kuna vita, yeye ndiye atakayetupatia ushindi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, chochote kinachokuwa kigumu mbele zako, unapoona maisha ni mazito, usifikiri wewe unapigana peke yako. Wewe unapelekana na Mungu, na Mungu akiwa pamoja na wewe, mpendwa, Kufaulu ni kwako. Yesu aliwafundisha watu katika hiyo text ya Mathayo 6 na mstari wa 27 mpaka 34. Akawaambia, jameni, msijisumbue kwa jambo lolote, utapata nini, utakula nini kesho? Akawaambia, angalia hata yule Suleimani alikuwa mfalme mwenye utajiri mkubwa, na akasema pamoja na fahari aliyekuwa nao Suleimani, yeye hakuvaa vazi yenye umaridadi kama ile ua la kondeni ambaye linapambwa na Mungu kwa njia ya kipekee kila wakati. Kwa hivyo Mungu anahusika na wewe, Mungu anahusika na mimi, na ako tayari pamoja na hali tunayoipitia, tukiendelea kumtegemea anatusaidia na anasimama pamoja nasi. Yesu akafundisha hapo akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mstari wa 33, na akasema na hii na mambo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. That is the prerequisite. Hii ndiyo kihitaji kubwa mno ambaye mtu wa Mungu anahitaji kutimiza, ya kwamba aweze kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Have your vertical relationship with your creator. Be connected with God at all times in your life. Endelea kuhakikisha kwamba una uhusiano na Mungu ulio mwafaka. Yale mambo mengine yanayokusumbua yenyewe itaingia. Haijalishi uko wapi, haijalishi ni mambo gani unapitia sasa, lakini niko hapo nikutie moyo ya kwamba hata kama unapita jangwani, hivi karibuni maisha yako inaenda kubadilika. Hata kama mambo saa hii ni giza, nuru inakuja kuangaza katika maisha yako, mradi tu wewe na mimi tuseme ya kwamba tunataka kumtegemea Mungu, na mambo yakiwa mazito tusijibebee sisi wenyewe. Petro anaandikia kanisa mlango wake wa 5, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 na mstari wa 7, anasema mtwikeni Bwana fadhaa zenu naye atawasaidia, maana anahusika. Kuna fadhaa ulionayo katika moyoni mwako? Do you have any anxiety? Do you have any problem in your life? Unasikia kwamba hii mambo ni mazito, siwezi. Usijinyonge, usiende kwa waganga, usitafute misaada mahali pengine, usitafute wanadamu wakusaidie. Tafuta Mungu na mpatie mambo yale yote yanakusumbua. Anasema mutwike, cast all your burdens unto the Lord. Umtwike Bwana mizigo yako yote, mizigo ya magonjwa ulio nayo, mizigo ya biashara yako, mizigo ya watoto wako, mizigo ya ndoa yako, mizigo, mention them, ya mizigo yote, all those burdens that you are carrying. Don't be overburdened. Usibebe mizigo kwa njia ambayo wewe hauwezi. Yale hauwezi, mwachie Bwana. Mwachie Mungu, na neno linasema ya kwamba atakusaidia. Na hapo ndio tuneno ujumbe wetu huko, ya kwamba usiwe na fadhaa kwa jambo lolote. Jua ya kwamba kuna Mungu anayekubebea mizigo. Usikubali uzito ukae ndani ya moyo wako siku zote, maana utakuangusha. Wale watu wanaruhusu mazito kuwa ndani ya maisha yao, wakati mwingine wajikuta wamejinyonga, wengine wameua watoto wao, wengine wamekimbia hata ndoa zao, kwa sababu they are so anxious, wanaogopa hali. Lakini nataka nikutie moyo, nami nikutie moyo nikwambie, hakika Bwana akiwa pamoja na wewe hakuna jambo lolote atakalo kushinda. Maana anasema usifadhaike moyoni mwako, lakini kwa kila jambo uweze kumwachilia Bwana, maana yeye anaweza. Mikono iliyo dhaifu inua, endelea mbele. Magoti ambayo imelegea usikwame hapo. Endelea mbele, songa mbele, maana Mungu ako pamoja nawe. Nataka niombe pamoja nawe, wewe ambao unanisikiliza, wewe ambaye unanitazama, kwa sababu naamini una mizigo mingi, aidha ni ya kijamii, ni ya kibiashara, ni ya magonjwa. Ninataka kukuambia na kukuhakikishia neno la Mungu ni dhahiri na ni la kweli, ya kwamba mizigo yako ukimiachilia kwa Bwana, yeye atakusaidia. Kwa hivyo naomba uweze kuomba pamoja nami ya kwamba Bwana akusaidie Na mzigo ulio nayo uachilie kwa Bwana. Anza kufurahia sasa, kwa sababu msaada wako uko kwa Bwana. Anza kusikia ya kwamba uko huru, kwa sababu Kristo amebeba mizigo yako. Maana neno linasema yeye amechukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, na kwa sababu ya kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, sisi tumepata mizigo yetu imebebwa kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani. Hebu wapendwa, tuweze kuomba pamoja tunapoendelea katika wiki hii, na tunaamini wiki inayokuja tarehe 19 tunaenda kufungua makanisa. Nataka wewe uwe na ujasiri ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi na hakuna jambo lolote tutakaloogopa, maana Mungu atatusaidia. Jina lako Bwana wa mabwana liweze kutukuzwa kwa sababu umetujalia neema mchana wa leo hii siku ya 12 ya mwezi wa 7. Umetujalia mara tena kulisikiza neno lako ambaye wewe unatutia nguvu na kutuhimiza ya kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, tusifadhaike mioyoni mwetu, kwa sababu mfalme wa wafalme, wewe unasumbuka na mahitaji yetu, unasumbukia maisha yetu, una majibu ya changamoto za maisha yetu. Kwa hivyo nakushukuru mfalme wa uzima, maana wamtazama huyo ndugu, wamtazama huyo dada, wamtazama huyo kijana, wamtazama changamoto na zote alizo nazo, kila haja ya moyo wake mfalme unaifahamu, masumbufu ambayo imefanya akose usingizi, ya magonjwa ya aina mbali mbali, tunataka kuyakemea katika jina la Yesu Kristo, na tunaamini mfalme wa uzima unaenda kumuinua na siku yake ya kushangilia inakuja, kwa sababu maisha yake iko mikononi mwako. Twasema ni asante kwa sababu ya neema uliyoachilia katika maisha yetu, maana neno lako ni hai na tukiliamini na kulizingatia linatupa uzima siku kwa siku. Bariki msikilizaji wangu, bariki kila mmoja wetu, na hata wiki tunaoanza mpya Bwana upelekane pamoja nasi. Twakushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Asante kwa sababu ya president na wale wote wanaongoza pamoja naye. Tuomba mfalme ukawabariki na ukaweze kuwapa hekima na maarifa sawa sawa na mapenzi yako katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu awabariki sana, muwe na weekend na wiki njema, na muendelee kubarikiwa katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.